Kwa ligi ya mwaka huu alivyofanya Clatous Chota Chama amefanya vizuri zaidi kama mchezaji, lakini kwa future hana tena future.
Yaani yule miaka 3 mbele.
Ah, basi na hata hivi anajitahidi, ni kwa sababu ya ile kipaji alichonacho na karama aliyopewa na Mungu. Ingekuwa vinginevyo azofli hali. Okello ni mzuri, Chama ni mzuri, lakini tofauti kubwa ya Chama na Okello ni kwamba Okello bado ni kijana mdogo na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka anakwenda ukingoni, kwa maana ya umri unamtupa.
Anasema ng'ombe hazeeki maini.
E, ni kweli ng'ombe hazeeki maini, lakini viungo vingine vikizeeka vina maana yake hayo maini yatakuwa kwenye viungo vingine ambavyo tayari vimeishiwa nguvu. Yeah.
Nikwambia sasa Kaduguda, tutafutie mchezaji bora kwa watu watatu. Chama Clatous, Faisal Salum na Allan Okello. Nani kiungo bora?
Ah, mwamba utamlaza, utamchagua mwamba.
Hapa kama umeweka mapenzi kabisa.
Ah, bana. Yaani mtu unajua shida ni kwamba mimi hata wana Simba wakati fulani huwa wanalilaumu. Mimi nimenyoka. Yanga niliwaambia wana Simba. Yanga ni timu ambayo imejipanga mzuri msimu wa mwaka jana, yani 25 kuja 26. Kwa mwaka huu wamepungua. Umenielewa? Sasa watu hawataki ukweli, lakini ukweli ndio huo, kwa sababu ukijua ukweli utapambana ili kufikia kile kiwango cha yule ambaye ni mzuri uweze kumbiti. Lakini ukiwa unajidanganya mimi ni bora wakati sio bora, hiyo ni tatizo.
Kwa hiyo ukiwekea karata pale moja kwa moja unatembea na Chama Clatous.
Chama yule mtu hatari.
Mwamba Lusaka.
Yani usiende kwenye umri. Yani Okello ni mzuri lakini ni potential.
Ndio.
Kwa umri wake Kubwa sana.
bado ana nafasi kubwa sana.
Na huyu ndio anamaliza. Lakini kwa ligi ya mwaka huu alivyofanya Clatous Chota Chama amefanya vizuri zaidi kama mchezaji, lakini kwa future hana tena future.
Yaani yule miaka 3 mbele.
Ah, basi na hata hivi anajitahidi, ni kwa sababu ya ile kipaji alichonacho na karama aliyopewa na Mungu. Ingekuwa vinginevyo azofli hali.